Watahiniwa wa KCPE mwaka huu wamekumbana na changamoto si ya baini kutokana na janga la korona lililoathiri masomo yao kiasi cha kwamba haikubainika wazi iwapo wangerejea shuleni kutamatisha safari yao ya miaka 8. Na japo wanafunzi wamekamilisha mitihani na kupokea matokeo, kumekuwa na mengi mapya ikiwemo wanafunzi waliopatikana na makosa ya udanganyifu wakipokea matokeo yao. Sam Gituku amekaa ameangalia, hii hapa taarifa yake.
Furaha ya kila mwanafunzi ni kutimiza alama aliyolenga katika mtihani wowote ule. Wakati huu watahiniwa wa KCPE walilazimika kujiandaa kwa mtihani huo kwa kipindi kirefu ambacho hakikujulikana kingekamilika vipi. Matokeo yalipotangazwa, mtahiniwa nambari 1 alipata alama ya 433, alama ya chini mno katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita. Mwaka 2019 mtahiniwa wa kwanza alipata alama 440. Mwaka wa 2018 aliongoza alikuwa na alama 453.
I wish once again to commend our dedicated teachers who worked very hard to prepare candidates for the examinations in the most difficult circumstances ever in our country.
Wanafunzi waliopata zaidi ya alama 400 sasa wakiwa 8,091, idadi ambayo pia imeshuka ikilinganishwa na miaka ya awali. Mwaka 2019 watahiniwa zaidi ya 9,600 walipata zaidi ya alama 400. Mwaka uliotangulia wa 2018 wanafunzi bora walikuwa zaidi ya 11,500. Matokeo mengine yakionyesha wanafunzi 282,000 walipata zaidi ya alama 300 lakini chini ya 400. Wanafunzi wengi wakiwa na kati ya alama 200 na 299, idadi hii ikiwa 589. Hata hivyo ni wanafunzi 307 pekee waliopata alama chini ya 100 ikilinganishwa na wanafunzi zaidi ya 1300 mwaka 2019. Wanafunzi milioni 1.19 walisajiliwa kuufanya mtihani wa KCPE. Ilipowadia wakati wa mtihani, zaidi ya wanafunzi 12,000 hawakufika shuleni, idadi ya juu zaidi katika miaka minne iliyopita. Na japo mtihani huo uliendelea bila matukio mengi ya udanganyifu, watu watano walipatikana wakiwafanyia watahiniwa mtihani, wanafunzi 7 nao wakapatikana na karatasi zenye maandishi ndani ya vyumba vya mtihani. Wakati huu wote watapewa matokeo.
We had said they will not give results, but the president has pronounced himself that we shall release the results of all the candidates. We shall release the part of the results of all the candidates, but those staffers who allowed this to happen shall be severely punished. That is the variation to this speech.
Wanafunzi wa mwaka huu wametatizika tangu shule kufungwa Machi mwaka uliopita kufuatia janga la korona. Walisalia nyumbani kwa miezi 7, baadhi yao wakihudhuria mafunzo mtandaoni, wengine wasiwe na namna. Walirejea shuleni Oktoba tarehe 12 wakati watahiniwa wa KCPE, KCSE na gredi ya 4 walirejea kwa masomo kama jaribio la jinsi janga la korona lingeathiri masomo. Kwa mara ya kwanza mtihani wa KCPE ukaandaliwa Machi na matokeo yake kutolewa Aprili.
Thanks be to the grace of God, our schools remained safe, allowing us to be here today to celebrate the results of our risky decisions.
Wanafunzi hawa sasa watasalia nyumbani hadi Julai ikiwa kalenda ya shule haitabadilishwa. Sam Gituku, runinga ya Citizen.